Hujambo na karibu mtazamaji wa Best TV. Leo Best TV tunamwangaza mwigizaji nguli kweli kweli wa pale nchini India ambaye anafahamika kwa jina la Sharukh Khan, lakini huku Tanzania ama Bongo tunamuita Shah Rukh Khan. Amezaliwa Novemba 2 mnamo mwaka 1965. Sharukh Khan amekuwa akitumia kifupisho cha maneno ya SRK kwa maana ya Sharukh Khan. Alizaliwa New Delhi nchini India, lakini kwa sasa anakaa Mumbai, Maharashtra. Miaka 5 ya kwanza aliishi Mangalore ambapo babu yake alikuwa mhandisi wa meli miaka ile ya 1960. Mwigizaji huyu wa Bollywood amekuwa akichukuliwa na vyombo vya habari kama mfalme wa Bollywood, na hapo ndipo lilipatikana lile jina la King Khan au King Sharukh Khan. Yani Shah Rukh Khan ameonekana katika filamu nyingi zaidi ya filamu 80 huku akipokea tuzo mbalimbali za filamu zikiwemo Filmfare aliweza kuzoa tuzo 14. Serikali ya India ilimtunuku tuzo ya Padma Shri ikiwa ni tuzo ya 4 yenye hadhi nchini humo. Serikali ya nchini Ufaransa nayo ilimtunuku tuzo ya Ordre des Arts et des Lettres ikiwa ni tuzo ya pili ya heshima nchini humo Ufaransa. Pia serikali ya Ufaransa imewahi kumtunuku tuzo ya 5 kwa heshima nchini humo inayofahamika kwa jina la Legion of Honor. Sharukh Khan amekuwa kioo barani Asia na Wahindi wanaoishi nje ya India. Ufuatiliaji mkubwa wa mashabiki na wapenzi wa filamu zake umempa mapato makubwa, hivyo amekuwa akichukuliwa kuwa ni miongoni mwa nyota wa filamu wenye mafanikio makubwa zaidi duniani, akiwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 690. Sharukh Khan alianza kuonekana katika filamu mwishoni mwa miaka ya 1980. Mnamo mwaka 1992 alitoa filamu yake ya kwanza ya Deewana na pia katika filamu ya Dal mnamo mwaka 1993, lakini akaja akatoa filamu inayofahamika kwa jina la Baazigar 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 mnamo mwaka 1993 na Anjam ya mnamo mwaka 1994. Baada ya hapo alianza kuonekana zaidi katika kipengele cha mapenzi. Kwa wafuatiliaji wake wengi nchini Tanzania, alipewa jina la mzee wa malavidavi, mzee wa mahaba katika filamu zake kama vile Dilwale Dulhania Le Jayenge ya mwaka 1995, Dil To Pagal Hai ya mwaka 1997, lakini pia bila kusahau filamu nzuri kweli kweli na filamu pendwa nchini Tanzania, Kuch Kuch Hota Hai, ambayo ilitoka mnamo mwaka 1998. Na filamu ya Mohabbat iliyotoka mnamo mwaka 2000 na filamu ya Kabhi Khushi Kabhie Gham ambayo ilitoka mnamo mwaka 2001. Ni filamu zilizompa umaarufu mkubwa sana Sharukh Khan. Ameigiza filamu nyingi na amekuwa msaada mkubwa kwa wasanii wengi wakiwemo Deepika Padukone na Shilpa Shetty. Mnamo mwaka 2008 jarida la Newsweek lilimtaja kama mtu wa tano mwenye nguvu duniani. Mnamo mwaka 2011 alitunikiwa tuzo na shirika la La Umoja wa Mataifa UNESCO ama UNESCO kwa kuunga mkono elimu kwa watoto, ambapo alitunukiwa tuzo ya Pyramidicon. Malini amekuwa na ushawishi mkubwa katika kukuza utamaduni wa Kihindi. Huyo ni mkali wa malavidavi pale nchini India. Wengi tunamfahamu kwa jina la Shah Rukh Khan. Shah Rukh Khan ni moja kati ya wasanii waliofanya vizuri kweli kweli nchini India. King of Bollywood, Shah Rukh Khan. Na hii ni Best TV na mimi ni msimulizi wako wa kila siku, Mbwile Musa.